Leo Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky atakuwa na mkutano na Rais wa Marekani Donald Trump huko Washington nchini Marekani. Mkutano huu unakuja siku chache tu baada ya Trump kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi uliofanyika jimbo la Alaska nchini Marekani. Lakini Zelensky hatakuwa peke yake katika mkutano huo, atasindikizwa na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Finland, Kamisheni ya Ulaya na NATO. Hatua ya viongozi hao wa nchi za Ulaya kuambatana na Zelensky si ya kawaida na si bahati mbaya pia, wanalenga kutuma ujumbe mzito kwa Trump na serikali yake, lakini pia kwa Putin. Ni kweli Trump amekuwa akifanya jitihada kubwa za kutaka kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini Zelensky na viongozi wa Ulaya wana wasiwasi kwamba amekuwa na huruma kwa Putin na kwamba anaweza kuingia katika mtego wa kumpa rais huyo wa Urusi kile alichokitaka. Pamoja na kutaka hakikisho kwamba Ukraine haitajiunga na NATO, kuendelea kusaidiwa kijeshi na Ulaya na madai mengine, Putin anataka apewe maeneo kadhaa ya upande wa mashariki ya Ukraine ambayo anadai kihistoria yalikuwa ni ya Urusi. Lakini Ukraine na Ulaya inakataa matakwa hayo na kusema kumpa Putin hayo maeneo ili asimamishe vita ni sawa na kumzawadia machozi. Lakini wanahoji pia kwamba Putin akipewa hayo maeneo kuna uwezekano mkubwa kwamba siku za usoni akataka kupewa maeneo mengine zaidi. Kwa hivyo ujumbe wa kwanza kwa Umoja wa Ulaya kuambatana na Zelensky ni kumwambia Trump usimzawadie Putin kwa uchokozi aliofanya. Ujumbe wa pili watakaopeleka ni kwamba wanataka hakikisho na Marekani na wajibu wake katika kuhakikisha Putin hatavamia tena Ukraine muda mfupi baada ya kusitishwa kwa vita vinavyoendelea sasa. Huko nyuma, Ukraine na Urusi walisaini mikataba kadhaa ya kuishi kwa amani, ujirani mwema na kuheshimu mipaka ya kila nchi. Hata hivyo, muda mfupi baadaye Urusi ilivunja mikataba hiyo na kufanya vurugu na hata kuchukua baadhi ya maeneo ya Ukraine kinyume na mikataba waliokuwa wamesaini. Hivyo Umoja wa Ulaya na Zelensky wanataka kumwambia Trump kwamba Urusi haaminiki na tungependa kupata hakikisho la Marekani kwamba itakuwepo kusaidia kupambana na Putin pale atakapovunja makubaliano ya amani yatakayosainiwa hapo baadaye. Ujumbe mwingine na wa muhimu ambao viongozi hao wa Ulaya na Zelensky wanaotuma kumpa Trump ni kwamba wanaitazama vita ya Urusi na Ukraine kuwa ni vita ya Ulaya. Wao wanaamini kwamba Putin asipodhibitiwa vya kutosha basi hatoishia kuvamia Ukraine tu, bali ataendelea kuvamia nchi zingine pia za Ulaya, hasa zile zinazopakana na Urusi kama vile Poland, Finland pamoja na Estonia. Kwa maneno mengine, Ulaya inataka kumwambia Trump kwamba wao hawako tayari kumlegezea Putin katika madai yake ya kwamba makubaliano yoyote yatakayofanyika sasa kumaliza vita hiyo ya Urusi na Ukraine yatakuwa na matokeo hasi au chanya ya moja kwa moja kwa nchi za Ulaya. Katika mazingira ambayo Trump ameonekana kumuelewa Putin kwa madai yake, viongozi hao wa Ulaya na Zelensky wanakwenda kumuona Trump wakiwa na wasiwasi mkubwa ikiwa atafanikiwa kumshawishi pia ili aegemee upande wao pia. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Ndava. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutakapozipakia hewani.